Mheshimiwa Wilfred Mganyizi Lwakatare, atafuatiwa na Mheshimiwa David Cosato Chumi. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo imeletwa mezani, lakini nishukuru Mheshimiwa Spika kwa kutambua hali halisi inayozunguka mazingira ya kisiasa yanayotuwezesha kuwepo humu, kwamba bila kutarajia tunatambua humu ndani kuna aina mbalimbali ya wabunge wanaoingia kwa njia tofauti. Wako wanaotokana na vyama vyao kwa kugombea, wengine viti maalum, wengine nafasi za Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sasa tumeanza kushuhudia kwamba mazingira yanatibuka mpaka inapelekea na nafasi nyingine kuwepo muhimili mwingine wa kuingiza wabunge, kwamba na kuna wabunge wanaotokana na jimbo la Mheshimiwa Spika, na hasa sisi ambao hatuna chama na mahala, lakini tutakwenda hivyo hivyo, tutafika mwisho. Nafikiri tutamaliza kazi hii salama. Mheshimiwa, kama alivyozungumza mwenzangu Silinde, wizara hii ni kioo cha nchi. Mabalozi wetu walioko nje au watumishi wetu walioko nje, lolote lile, tabia zozote zile wanazozifanya, wanaweza kuzifanya, matamko yote wanaweza kuyafanya, au matamko yoyote au shughuli zozote zinazoweza kufanyika huko, wao ndio wanakuwa reflection ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa serikali ichukue hatua na iwe makini, hasa kwa matamko yanayotolewa. Wanaobeba mzigo wa kufafanua na kutiwa na kuwekwa kiti moto ni mabalozi walioko nje, na hasa pale kunapotokea mambo yenye utata ndani ya nchi yetu. Mfano, mauaji ambaye hayana maelezo yanayoeleweka, utekwaji wa watu ambao wanatekwa lakini maelezo hayatolewi, au chaguzi zinavyofanyika zikatawaliwa na vitendo ambavyo kimsingi si uchaguzi ulio haki na huru, watu kupigwa marisasi. Ni vitu ambavyo wenzetu walioko nje wanabanwa na wanawekwa kibano na wanakosa maelezo ya kufanya. Kwa hiyo mimi ningeomba ili liangaliwe, na hata sheria tunazopitisha humu ndani, tunapopitisha sheria ambazo zinajikinzana na mikataba ambayo tumesaini huko nje, mabalozi wetu wanapata shida kweli kweli. Kwa hiyo tunapofanya mambo yetu, kama mzungumzaji aliyezungumza kwamba sasa hivi dunia ni kijiji, yanayotendeka humu usifikiri ni ya kwako tu kwa sababu uko Tanzania, ujue yatawahusu na wengine ambao si wa Tanzania, ni wa nchi nyingine. Mheshimiwa, na mfano mwingine ambao ningetaka kuzungumza, swala la corona limekuwa likitolewa tafsiri nyingi na approach nyingi ambazo zinatofautiana, na nyingine zinakuwa za kipekee pekee kuliko hata zile ambazo zinakuwa zimezungumzwa, zimeelekezwa na WHO ili kuweka misingi inayofanana kidunia. Sasa inapokuja kutoka tafsiri au maelezo au approach ambazo kimsingi zinatofautiana wengine, nataka kuhakikishia tunajichanganya, na mara pengine tunaweza tukasusiwa ikifika kipindi fulani kwamba tulijifanya wajanja. Sasa inafika mahali pa kuomba misaada, misaada haitoki, na wao wanakuwa na jambo wanalofikiria kwamba hawa si wajanja, wana mambo yao, wana approach zao, acha waipate fresh. Sasa nafikiri hayo mambo muyafahamu. Lakini nirejee wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Rais Mkapa, na wakati huo Mheshimiwa Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Ningeomba kama itawezekana, kipindi hicho mimi nilikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani ndani ya bunge, nilikuwa naongoza vyama vitano bila mgogoro wote. Nakumbuka Mheshimiwa Mbowe alikuwa waziri wangu kivuli wa viwanda na biashara, Dr. Slaa alikuwa waziri wangu wa katiba na sheria, marehemu Mheshimiwa Ndesamburo alikuwa waziri wangu wa wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Cheyo alikuwa waziri wangu wa fedha na mipango. Kwa hiyo nilikuwa na mchanganyiko wa viongozi kutoka vyama mbalimbali na nilitengeneza taratibu na kanuni za kusimamia kambi ambazo iliweza kutusimamia mpaka tukamaliza tukiwa vyama vyote. Na nilikuwa na utaratibu wa kila mwaka wakati wa budget nilikuwa naalika vyama vyote vyenye usajili wa kudumu ili kuja kuvipa somo namna ya kulinki na kututetea huko nje wanapokuwa nje, tuwe kitu kimoja. Wabunge niliokuwa naongoza walikuwa wanachangia, na hawa viongozi wanakuja wanakaa siku 4 Dodoma, tunaandaa watoa mada na mambo yanakwenda vizuri. Mimi nafikiri kuna wakati mwingine mambo mengine kama ni kupeana vijiti ili watu tuweze kushare experience. Lakini nimezungumza wakati wa Mheshimiwa Kikwete. Mheshimiwa Kikwete alikuwa anaandaa kikao cha mabalozi kule Arusha, Ngurdoto. Na alikuwa naalikwa mimi kama kiongozi wa kambi ya upinzani kwenda kutoa lecture kwamba upande wa upinzani mnasemaje. Lakini pia mabalozi walikuwa wanaweza kutoa experience kule nchi nyingine. Na nimekuwa nalizungumza swala la three line whip kwamba Mheshimiwa Msekwa alikuwa anaandaa watu wa kutoa lecture kwa wabunge ili kuelewa masomo na kutulink na watu na nchi nyingine zinavyofanya. Kwa njia hiyo tunapata experience. Nimetoa semina sana kwa mabalozi na wengine walishawishika kabisa hata kunikaribisha kwenye baadhi ya nchi zao ili kwenda kuonyesha taswira ya upinzani wa Tanzania ukoje. Hili jambo lilikuwa zuri, lilikuwa linatulink.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Lwakatare, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Juma Nkamia.
Mheshimiwa Naibu Spika, anavyoonyesha Mheshimiwa Lwakatare ana uzoefu mkubwa sana. Nitaka nimpe taarifa kwa kipindi chote hiki cha miaka 5 ambako wabunge wa upinzani hasa chama chake cha Chadema wamekuwa wakisumbua sana. Kwa nini hakutumia nafasi hii kuwapa hii elimu anayetuambia hapa leo?
Mheshimiwa Lwakatare.
Ni swala la uelewa kwamba atambue kabisa kila kitabu kina page tofauti na kila nyakati ina alama tofauti. Kwa hiyo lazima ukubaliane na principle hiyo, na ndivyo tunakwenda. Kwa hiyo semina zile tulikuwa tunapeana ufahamu. Nimesema nimetoa lecture nyingi kwa waheshimiwa na kipindi kingine alihudhuria Mheshimiwa Mkapa kwenye semina hiyo, nikaeleza mambo ambayo yako upande wa pili na ambayo kwa kweli yanajikinzana na demokrasia.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Spika.
Mungu wangu.
Mheshimiwa Lwakatare, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Hatibu Haji.
Mheshimiwa, napenda nimpe taarifa mwongeaji anayeongea kwamba anachokiongea kinafanana, kwa sababu ni kweli hata kipindi hichi alichofanya mapinduzi hapa ya kuchukua hii kambi mambo yamekwenda mazuri.
Mheshimiwa Lwakatare.
Mheshimiwa, taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Atibu naipokea na ni kweli, japo nataka kumfahamisha mimi siko hapa kwamba nimekuwa KUB au nimepindua ili niwe KUB kiongozi wa kambi ya upinzani. Mimi na ratibu wenzangu ambao wako humu ndani waliokubali kuingia humu ndani, na ndio maana kiti cha Mheshimiwa Mbowe kiko hapa. Nimekalia kiti ambacho waga tunakuja kumshauri na kuzungumza mambo mengine, na cha chifu yupo kiko pale. Kwa hiyo sijaingilia mtizamo huu, na kwamba niseme swala la mapinduzi, kama nafikiri katika Guinness Book ya dunia iwekwe rekodi kwamba kumewahi kufanyika mapinduzi, kama wao wanaamini kwamba ni mapinduzi, basi ni mapinduzi ambayo hakujamwagika damu wala hata ukucha hata unywele. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Muda wako umekwisha. Kengele ya pili imegonga.
Mheshimiwa, dakika zangu utazitunza, taarifa zilikuwa nyingi, lakini
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa, maana yake dakika zako zimekwisha. Asante sana.
Mheshimiwa, nakushukuru sana, asante.
Asante sana.